Vodacom, kazi ni kwako.
Wazungu walitaka kuvunja rekodi tena. Tunajua ile movie ya, I mean ile meli ya Titanic ilikuwa ni kubwa, meli kubwa duniani, lakini ikazama. Ni story ambayo iliingia kwenye headlines April mwaka 1912. Sasa wazungu walitaka kuvunja rekodi tena kwa kuileta movie ya, I mean, meli ya Titanic 2, meli nyingine ya Titanic, na walisema 2016 ndio itakuwa meli hii imeanza kufanya kazi na itazunguka katika sehemu mbalimbali duniani, watu watalipia viingilio nini, watembee nayo baharini.
Titanic 2, to be precise. You see, he's building an updated, near-perfect replica of the legendary luxury cruise liner that sank 100 years ago.
Sasa imetokea taarifa leo kwamba hiyo meli haitotoka tena, yani haitakuwa tayari tena mwaka huu 2016. Badala yake uzinduzi wake umesogezwa mpaka mwaka 2018, Titanic 2. Kwenye stori nyingine kubwa za leo ni kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa alifanya tena ziara ya ghafla kwenye bandari ya Dar es Salaam, na kwenye hiyo ziara sasa akafanya ziara kwenye kitengo cha upimaji mafuta bandarini na kukuta zimejaa kutu mita baada ya kutelekezwa kwa miaka zaidi ya 5. Baada ya hapo tu waziri mkuu akampa saa 4 mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo Tanzania WMA Magdalena Chua kuandika au kumwandikia barua ya kujieleza ni kwa nini aliamua kufunga mita hizo zisitumike kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita, na amletee hiyo barua yake ofisini kwake. Yaani mpaka leo saa 11 jioni ilikuwa inatakiwa hiyo barua imeshafika kwa waziri mkuu.
Nimewataka bandari waniambie kwa nini tumepoteza mapato kwa miaka 5. Kwenda wewe utaniandikia saa 11 niletee barua yako ya kuniambia kwa nini ulichukua hatua ile na hatua zote ulizozipitia za kufunga zile mashine zisifanye kazi. Halafu kwenye barua yako niambie kwa nini mashine imeanza kufanya kazi jana wakati mimi nakuja. Kama miaka 5 ilikuwa haifanyi kazi na jana, halafu unasema uliandikiwa message tu na hujasema message amekuandikia nani. Na huo sio utaratibu wa ofisi. Wewe ni meneja bwana wa taasisi kubwa, huwezi kufanya kazi kwa message, lazima uandikiwe. Sasa utaniambia message alikutumia nani kwa maandishi, ili nijiridhishe kwamba mfumo wa utendaji kazi serikalini lazima uwe systematic, na hatuhitaji mtu mmoja kufanya maamuzi yake alafu akaathiri taifa. Sasa tumekosa hela nyingi kwa miaka 5.